Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa UB News, ni baada ya hotuba ya Ijumaa katika msikiti huu wa Ijumaa hapa mjini Tabora, ambapo imamu ameweza kuzungumzia kuhusiana na kuwatendea wazazi wema pamoja na kuwaheshimu. Na tutazungumza na waumini wale watatu ambao wameweza kushiriki katika ibada hii pamoja na kusikiliza hotuba ya Ijumaa, watueleze namna gani ambavyo wameweza kujifunza kutokana na hotuba hii. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tafadhali kamata mic, jitambulishe jina lako na tuambie umejifunza nini kutokana na hotuba ya leo ambayo imezungumzwa katika msikiti huu.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kuweza kuhudhuria ibada ya leo ya Ijumaa. Huduma ya leo ilibezi sana katika malezi ya wazazi wetu. Yeah. Vijana wengi sana wamekuwa wakishakuwa wamefanikiwa wanasahau sana majukumu ya kuwalea wazazi wao. Wanakutana na mambo mengi sana ya dunia kiasi kwamba wanasahau kabisa kuwalea wazazi ambao waliwaleta hapo duniani. Hakika huduma ya leo ilikuwa ni tunasema ni hutuba ambayo inaishi, kwa sababu ni matendo ambayo kila siku tunaishi nayo asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo vijana wenzetu hata ambao si Waislamu, hutuba hii inawashika watu wote. Ni hutuba ambayo haina dini, ni hutuba ambayo inagusa jamii yote kwa ujumla.
Nashukuru sana kwa mara mwisho jina lako.
Mimi naitwa Engineer Salehe Nyenzi, ni mtaalamu wa mambo ya kompyuta. Asante sana, shukrani.
Na mtazamaji wa UB News, tunaendelea kuzungumza na waumini wale watatu ambao wameweza kushiriki katika hotuba hii ya leo. Sheikh, assalamu alaikum. Na uko mbele ya kamera ya UB News, na kutokana na hotuba ambayo imeweza kuzungumzwa leo, tunatamani kusikia neno lolote kutoka kwako, kile ambacho umejifunza kutokana na hotuba ambayo imezungumzwa na khatibu leo. Kamata mic, tambulisha jina lako.
Kwa majina anaitwa Abduli Adam Mlashani. Hotuba ya leo imezungumzia kuwatendea wema wazazi wawili. Kwa hiyo inabidi tuheshimu na tujifunze jinsi wazazi wawili walivyotutendea wema tukiwa wadogo. Napenda kuwashukuru, asante sana.
Naam. Mtazamaji wa UB News, tunaye mtazamaji mwingine hapa ambaye anaweza akazungumza juu ya hotuba ambayo imeweza kuzungumza leo katika msikiti huu wa Ijumaa. Sheikh, tafadhali tambulisha jina lako ni nani na utuambie kwamba baada ya hotuba hii kitu gani ambacho umeweza kujifunza.
Kwa kweli mimi nimejifunza kwa siku ya leo, nitakiwa tuishi na wazazi wetu vizuri ili tuweze kuendeleza maisha yetu yaweze kuwa bora kwa mbele ya maisha yetu katika kumcha Mwenyezi Mungu.
Labda unaeleza nini vijana wenzako pamoja na Waislamu kwa ujumla?
Nawaeleza vijana wenzangu kwamba kwa kweli nitakiwa tuishi vizuri sana na wazazi wetu, tuoneshe ushirikiano pindi wanapokuwa wanapata matatizo mbalimbali.
Nikushukuru sana. Labda una lolote la kuongeza?
Asante. Hapana shehe wangu, nashukuru.
Na mtazamaji wa UB News, tunaendelea kuzungumza na waumini wawili watatu ambao wameweza kushiriki katika hotuba hii ya Ijumaa katika msikiti huu wa Ijumaa mjini Tabora. Watueleze kitu gani ambacho wameweza kukisikia na Sheikh, assalamu alaikum. Unaweza ukazungumza lolote kuhusiana na hotuba hii? Nashukuru sana. Na mtazamaji, kia imamu hapa ana haraka kidogo, lakini tunaye mwingine yuko mbele yetu anaweza akatueleza kitu gani kikubwa ambacho ameweza kujifunza kutokana na hotuba hii ambayo imeweza kuzungumzwa leo katika msikiti huu wa Ijumaa. Sheikh, assalamu alaikum. Kamata mic, jitambulishe, tuambie wewe ni nani na kitu gani kikubwa ambacho umeweza kujifunza kutokana na hotuba ambayo imeweza kutolewa leo hii.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitu kikubwa ambacho tumejifunza leo katika siku hii ya Ijumaa ni katika masuala mazima ya kutii wazazi wawili. Ndio kitu ambacho tumejifunza, tuwatii wazazi wawili, tusipende kujitenga, kukaa mbali na wazazi, tusipende kuwaudhi wazazi wawili, tuwapende. Nafikiri ni hilo tu inshallah.
Labda usia wako kwa Waislamu na vijana kwa ujumla.
Usia wangu katika Waislamu na vijana ni katika swala hilo hilo, tuwatii wazazi wetu, tuwaheshimu, tuwapende na wala tusiwachoke, hata kama wakiwa katika hali gani, tuwe nao karibu inshallah.
Shukrani sana. Na mtazamaji wa UB News, tunaendelea kuzungumza na waumini ambao wameweza kushiriki katika Ijumaa hii ya leo msikiti huu wa Ijumaa mjini Tabora, ambapo ataweza kutueleza ni kitu gani haswa ambacho ameweza kujifunza kutokana na hotuba waliweza kuisikia ndani ya Ijumaa hii ya leo. Na tunaendelea kuzungumza na waumini wawili watatu ambao wanaendelea kutoka katika eneo hili la msikiti huu mkuu wa Ijumaa, na watatueleza ni kitu gani haswa kikubwa ambacho wameweza kujifunza. Ninaye mbele yangu mama ambaye anakuja hapa, nitazungumza naye. Mama, asalamu alaykum. Shikamoo.
Naam, naomba ukamate hii mic huko mbele ya kamera hapa ya UB News, ni channel ambayo inaruka YouTube, na utatueleza mama, katika hotuba hii ya leo ni kitu gani kikubwa ambacho haswa wewe umeweza kujifunza. Ukizingatia wewe ni mama na una watoto, ni kitu gani ambacho unahisi hakiendi sawa kutokana na jamii ambayo inatuzunguka hivi sasa? Mama, karibu, kamata mic.
Hamna tu, mimi nimechelewa hotuba.
Naam, anasaidiwa na baba hapa. Baba atatusaidia, atajitambulisha jina lake na atatueleza.
Bismillah, mimi naitwa ndugu Jimba. Kamati sasa hivi maadili hakuna. Mwenyezi Mungu anatujalia kheri kutupa afya njema, lakini maadili tunakiuka, na baadhi ya uongozi unasababisha kutudhalilisha, kwa sababu sasa hivi watu wanatembea uchi, si maofisini wala mitaani. Maadili yatatoka wapi? Viongozi wa dini wapo wanaacha kukemea, viongozi wa serikali wapo wanaacha kukemea haya. Sasa maadili tutayapata wapi kutokana na maisha tunayoishi? Watoto wetu wanapoona wakubwa wanatembea uchi, je, watoto watakuwa na maadili kutoka wapi? Si maofisini wala mitaani. Kwa hiyo ndo hivyo mkuu.
Naam, nashukuru sana, ni kushukuru na naendelea kuzungumza na waumini tena wengine wawili watatu ambao watatueleza ni kitu gani hasa wameweza kujifunza kutokana na hotuba ambayo imeweza kutolewa leo katika msikiti huu mkuu wa Ijumaa. Nizungumze, naelekea kwa waumini wengine hapa ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, lakini pia wameshiriki katika hotuba hii ya Ijumaa. Watatueleza hasa ni kitu gani kikubwa ambacho wameweza kujifunza kutokana na hotuba ambayo imeweza kutolewa leo katika msikiti huu wa Ijumaa. Sheikh, asalamu alaykum.
Sawa sheikh.
Naomba tafadhali kamata mic, jitambulishe jina na waeleze waumini ni kitu gani kikubwa hasa wameweza kujifunza kutokana na hotuba iliyotolewa leo.
Naam.
Pandisha mic.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hotuba nimejifunza ni kufanya ibada na kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anatuwezesha. Tushikamane na ibada sana, jambo la msingi, kwa sababu si binadamu duniani hapa tunapita, sio wakaaji. Kumshukuru Mungu ni bora zaidi. Na.
Naam, nashukuru sana. Naam, tunaye muumini mwingine hapa naye atatueleza ni kitu gani hasa ambacho ameweza kujifunza. Sheikh, asalamu alaykum. Unaweza kutusaidia kidogo kuzungumza kile ambacho umeweza kukisikia katika hotuba ya leo?
Samahani kidogo na.
Asante sana. Shehe, karibu tafadhali. Baba karibu. Naam, kamata mic, tambulishe jina na utueleze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Kagoma Rashidi Kavula, naishi Ipuli. Hotuba kwa leo niliyojifunza ni kwamba natakiwa sana tuwaheshimu wazazi wetu. Mzazi ndio kila kitu duniani. Haya yalielezwa na shehe ni kweli kabisa. Imefikia kipindi sisi watoto tunalelewa na wazazi wetu vizuri, lakini ikifikia kipindi nimekuwa mkubwa na wazalau wazazi, kitu kama hicho hakistahili katika ubinadamu. Na waomba sana waumini wenzangu tuifanyie kazi hotuba hiyo. Sina mengi zaidi hapo.
Nikushukuru sana Sheikh, Allah kubariki. Naam, tunaendelea watazamaji wa UB News. Tunaendelea kuzungumza na waumini ambao wameweza kushiriki katika hotuba hii ya Ijumaa leo hapa, na watatueleza ni kitu gani ambacho wameweza kujifunza kutokana na hotuba iliyotolewa leo katika msikiti huu wa Ijumaa mjini Tabora. Ninaye dadangu anakuja mbele yangu hapa. Dada, tafadhali usikimbie. Kamera hii inakumulika moja kwa moja. Utajitambulisha jina na utawaeleza watazamaji leo katika hotuba ya Ijumaa hatibu ameweza kuzungumzia kuheshimu wazazi na kuwatendea wema. Kitu gani kikubwa ambacho umeweza kujifunza kutokana na hotuba hii? Kamata mic, jitambulishe jina tafadhali.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hawa Sadiki, natokea Bachu. Hotuba ya leo shehe amezungumzia kuhusu kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Nilichojifunza na kuwashauri ndugu Waislamu, tuhakikishe kabla ya umauti kutufika tusiwe wenye kuwafata wake zetu au wenye kuwafata wame zetu. Tuhakikishe tunawatendea wema wazazi wetu wawili ili tuweze kupata fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na malipo katika siku yetu ya mwisho. Tujitahidi kuombea wazazi wetu wafe wakiwa katika mwisho ulio mwema wa hapa duniani na kesho akhera. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Nishukuru sana kwa mchango wako juu ya hotuba ambayo imeweza kutolewa leo hii katika msikiti huu mkuu wa Ijumaa. Naendelea kutafuta waumini wengine wawili watatu ambao wameweza kushiriki katika hotuba yetu ya leo ya msikiti huu mkuu wa Ijumaa mjini Tabora, na watatueleza ni kitu gani kikubwa ambacho wameweza kujifunza kutokana na hotuba ambayo imeweza kuzungumzwa leo hii, ambayo ilikuwa inazungumzia kuheshimu wazazi na kuwatendea wema. Mbele yangu ninaye muumini hapa ambaye anatokea katika ibada hii ya swala ya Ijumaa. Atajitambulisha jina na kutueleza ni kitu gani kikubwa ambacho ameweza kujifunza kutokana na hotuba ambayo imeweza kutolewa. Madam, kamata mic, jitambulishe jina na tuambie umejifunza kitu gani hasa.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa siku ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo ya Ijumaa, maana kuna wengi walitamani waione siku ya leo lakini hawakuiona. Sina budi kusema kwa kumshukuru Mungu wangu, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa siku ya leo tumejifunza kwa jinsi ya kuwatendea wema wazazi wawili.
Naam, kitu gani hasa ambacho mbali na kuwatendea wema, wewe unawaambia nini waumini au vijana juu ya kuwatendea wema wazazi wawili?
Kwa kweli kwa hapa nilichojifunza kwa siku ya leo hapa msikitini, tunatakiwa tuwatendee wema wazazi wawili, hata kama wakiwa wapo hai, hata kama wakiwa wamefariki. Kama wakiwa wapo hai kuwahudumia, wakiwa wamefariki kuwatolea sadaka na kuwaombea dua.
Nashukuru sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa UB News, tunao tena kina dada hawa ambao wanatoka katika kutekeleza ibada hii ya Ijumaa. Dada, samahani, kamera hii iko moja kwa moja inakufuata wewe hapo ulipo. Usikimbie, njoo basi. Wananitoroka na wafuata upande wa pili kule ili waweze kunieleza ni kitu gani hasa ambacho wameweza kujifunza katika hotuba. Mama, asalamu alaykum. Naam, UB News iko moja kwa moja hapa na tumetoka katika kusikiza hotuba ya Ijumaa na miongoni mwa watu ambao wametekeleza ibada hiyo. Umesikiza hotuba vizuri, hebu tuambie ni kitu gani hasa ambacho umeweza kujifunza kutokana na hotuba iliyotolewa leo. Kamata mic, jitambulishe jina, utueleze umejifunza nini.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Shamsa Ramadhani. Kwa ibada hii ya leo nimejifunza kuwaheshimu wazazi na kuwaombea dua sana, kwa sababu wao walijitolea sana mpaka kufikia hapa tulipo sisi. Ni hivyo tu.
Labda usia wako kwa vijana pamoja na waumini wengine.
Nawahusia vijana wenzangu na waumini wengine waheshimu wazazi wao na wazidi kuwaombea.
Naam, nikushukuru sana kwa mchango wako. Na mtazamaji wa UB News, ni michango hiyo ya waumini ambao wameweza kushiriki swala hii ya Ijumaa pamoja na hotuba ambayo imeweza kutolewa katika msikiti huu wa Ijumaa mjini Tabora, wakitoa mawazo yao na michango yao juu ya kile ambacho wameweza kujifunza kutokana na hotuba iliyotolewa leo katika msikiti huu wa Ijumaa. Tumalizie kwa kumsikiliza tena muumini mmoja wa mwisho hapa ambaye ndio anatoka msikitini, atatueleza neno lake ambalo ameweza kujifunza kutokana na hotuba hii iliyotolewa leo hii. Sheikh, kamata mic, kitambulishe jina, utueleze wewe ni nani na umejifunza nini kutokana na hotuba leo.
Kwa majina anaitwa Juma Yahaya Ramadhani Kamanya. Hotuba ya leo imenifundisha kwamba tuendelee kuishi vizuri na wazazi wetu ili tufikie pazuri safari yetu tunapokwenda.
Labda unawaeleza nini waumini pamoja na vijana juu ya kuheshimu wazazi na kuwatendea wema?
Kihekima na kibusara, mzazi ndo nguzo ya kila kijana. Yaani unapoishi vizuri na wazazi wako unazidi kuongezewa hata katika utafutaji wako wa riziki, mambo yako yanakwenda vizuri.
Labda kwa mara mwisho jina lako.
Kwa jina langu naitwa Juma Yahaya Ramadhani Kamanya.
Shukuru sana.
Naam, asante.